Vipo siri nyingi za hapa duniani, binadamu wengi siri hizo hazijui, na mimi msomaji wenu nawaletea siri hizi na mafumbo haya, mjifunze jinsi ya kuishi hapa duniani na mafumbo gani ambayo mnapaswa kuyafumbua ili muweze kuyatatua. Leo naenda kuwafumbulia fumbo kama hili hapa. Ulimwengu huu una mafumbo mengi sana ambayo binadamu akiweza kuyafumbua utafahamu mengi sana na yatakuwa msaada wako mkubwa sana. Leo tunaanza na fumbo hili hapa. Binadamu huwa na mambo mengi sana na mambo hayo yanamfanya ashindwe kujijua kuwa yeye ni nani na ana muhimu gani hapa duniani na ni kitu gani alishawahi kukifanya hapo nyuma na kipi atatakiwa kukifanya mbele ya maisha yake. Nipo kukujuza juu ya fumbo ambalo binadamu huwa linampata kila siku, ila hajui lina maana gani. Nisikilize kwa makini sana nikufumbulie fumbo hili. Ulishawahi kufika sehemu ngeni katika macho yako, na sehemu hiyo ubongo wako ukakuletea majibu ya kuwa sehemu hiyo ni kama ulishawahi kufika tena kabla. Yaani kwa akili yako sehemu hiyo inakuwa kama mwenyeji, na muda mwingi huwa unafika, lakini hujawahi hata siku moja kufika. Ndio mara yako ya kwanza kufika eneo hilo, lakini unaona kama ulishafika. Iko hivi, katika ulimwengu tunaoishi binadamu huwa kuna nyakati tatu muhimu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Hivyo basi, kama ulishawahi kuona sehemu hiyo, jua ya kuwa sehemu hiyo ulishawahi kuishi hapo kabla. Najua utajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini uliishi hapo kabla? Iko hivi, kila binadamu ambaye anaishi sasa duniani, jua ya kuwa alikuwa anaishi tena hapo miaka ya nyuma, na alishawahi kufika tena sehemu hiyo. Ndio maana kwa sasa sehemu hiyo unaiona kama ulishawahi kufika. Kitu ambacho natakiwa ufanye, chukua mchanga kidogo wa sehemu hiyo na uhifadhi vizuri, kisha utarudi nyumbani na huo mchanga. Ukifika weka sehemu nzuri. Kitu kingine unachotakiwa kufanya hapo nyumbani unapoishi, huwa kuna sehemu ukipita ufahamu wako unakujuza ya kuwa muda sio mrefu sehemu hiyo ulikuwepo, kitu ambacho wewe mwenyewe unajiuliza maswali mengi wakati sehemu hiyo ndo umefika. Jambo la kufanya, chota mchanga kidogo wa sehemu hiyo, kisha changanya na mchanga uliokuja nao. Ukimaliza changanya, chukua chumvi ya mawe kijiko kimoja, changanya kwa huo mchanga na usali sala hii: E Mungu, tazama mchanga huu na chumvi. Baba, naomba utakaso wako juu ya mchanga huu uweze kunifumbulia fumbo hili ambalo liko ndani ya mchanga huu. Naomba kufahamu maisha yangu kabla ya sasa. Naamini kupitia mchanga huu utanijuza mambo ambayo nilishawahi kuyafanya kabla ya maisha haya kupitia ndoto. Amini. Hakikisha unaposali, sali kwa imani yako, muombe Mungu kwa imani. Ukimaliza chukua mchanga kidogo, mwaga katika chumba chako unacholala. Mchanga mwingine tia kwenye maji ya kuoga, utaoga kisha utalala. Jambo ambalo utaliona usiku wa ndoto yako, jua ndo mambo uliyokuwa unayafanya hapo kabla. Usikose sehemu ya pili na kuomba usubscribe chaneli hii ili usipitwe sehemu ya pili. Ni wako msomaji Moses Nabii. Asanteni sana.